Swali la kwake Faustin Shagembe, yupo Wenzura Nyamgongwa, anapenda kujua kuna aina ngapi za ubatizo.
Ubatizo ni moja, kuna aina moja tu ya ubatizo. Labda mazingira ambayo mtu anabatizwa ndiyo yanaweza kuwa tofauti. Ubatizo wa kwanza ni ule ubatizo rasmi ambao unatolewa au na padre au na shemasi au na askofu. Huo ndio ubatizo rasmi unaoingizwa katika kanisa. Unaanza na mafuta ya katekumeni, unapungiwa pepo, unapakwa mafuta ya, unabatizwa, unapakwa mafuta ya krisma, na kwa kweli unafanywa rasmi kabisa ibada nzima ya ubatizo. Hiyo ndio ubatizo wa kawaida. Ubatizo wa pili ni wa ubatizo katika hatari ya kufa. Kama mtu yuko katika hatari ya kufa, mtu yeyote yule anaweza akambatiza, mradi awe na kusudi la kumbatiza na ambatize kama ubatizo unavyokwenda. Hata yule asiye Mkristo anaweza akabatiza kama anasema nakutaka kumbatiza ili awe Mkristo. Anajua vitu vya Ukristo lakini yeye hajabatizwa. Anaweza akabatiza mtu kama yuko katika hali ya kufa hapo na anataka kubatizwa, hivyo anaweza akambatizwa. Namna ya tatu ya ubatizo ni ubatizo wa kutumaini au kutamani. Mtu alitamani kubatizwa lakini amekufa bila kubatizwa. Kwa mfano, alikuwa mkatekumeni na alikuwa mkatekumeni anangojea kuja kubatizwa, bahati mbaya akafa na hakupata mtu wa kumbatiza katika hali ya kifo. Huyu hata tukwenda kumzika, tunamzika kama Mkristo, ni Mkristo wa kutumaini. Alikuwa anataka kuwa Mkristo lakini hakubatizwa huyo, lakini moyoni Mungu mwenyewe ndiye anampa ubatizo. Kwa mfano, kati ya mashahidi wa Uganda wengi waliweza kuwabatiza, walikuwa wakatekumeni lakini wanamwamini Kristo, lakini wengine wakawabatizwa dakika ya mwisho. Karoli Lwanga aliwabatiza pale, wengine mara ya mwisho akina Kizito na wengine aliwabatiza dakika ya mwisho. Hiyo ni ubatizo wa karibu kabla ya kufa. Alafu kuna na wengine walikufa bila kubatizwa lakini walikuwa wanaamini. Wote hao tunawahesabu kati ya watakatifu, kati ya mashahidi 22, kwa sababu walipata ubatizo wa kutumaini, wa kutamani.